Nyumbani na wewe mwenyewe uko huko.
Wewe enda nyumbani ongea nao. Jua ndio amenipea ruhusa ya kuachana na wewe.
Sasa nenda aje nyumbani na wewe mwenyewe uko huko. Ungekuwa nyumbani naweza kuja nyumbani. Sasa wewe uko huko, nenda aje nyumbani na uko huko.
Hapana. Wewe enda nyumbani ongea nao. Ndeni alafu ukuje penye niko. Si ulituachanisha. Wewe kuje penye ulituachanisha utatupata sisi.
Mimi hakuna vile naweza enda nyumbani na wewe mwenyewe, wewe mwenyewe uko huko. Sasa unajua basi tupange mimi na wewe, lazima ukuje nyumbani na mimi nikuje nyumbani. Siwezi enda nyumbani na uko huko.
Mimi sio kwa hiyo biashara. Kama ni hivyo basi, juu mimi nakupea ruhusa ya kuenda nyumbani uende, umekataa. Sasa kama ni hivyo, wewe kama maisha yako, mimi nipee yangu.
Hebu niambie Grace, mliachana lini?
Yeah. Ya?
Ama alienda lini? Alitoka kwa nyumba lini bwana Shikuku?
Sasa hii ni miezi 3 mimi nikikaa peke yangu.
Yeah?
Ni miezi 3.
Nikikaa peke yangu.
Na yeye hapa ashanidanganya ni mwezi mmoja.
Ni miezi 3 nikikaa peke yangu. Sasa hii ya mwisho ndio amendanganya tunarudiana. Tukakaa kidogo tena ndio huyo tena akatoroka akaenda nyumbani akatuachanisha hivi.
Na wacha nikuulize Big Grace, yeye mlikokuwa mnaishi na yeye alikuwa anashughulika mambo ya chakula, ya rent, watoto?
Chakula alikuwa anashughulika, lakini watoto shule hata hajui shule inalipwa aje, hajui hata sasa hata mtu akigonjeka nikimwambia mtoto ni mgonjwa hawezi shughulika. Mambo mengi hata anisaidiangi. Na hii miezi 3 venye tumekaa kando na yeye, mimi mwenyewe nilikuwa najilipia rent. Yeye alikuwa anatoa tu 50 bob ya maziwa ya mtoto peke yake.
Bwana Shikuku, nimesikiza hii kesi.
Yo. Mhm.
Una makosa makubwa ndugu yangu, sitakudanganya, umekosea Grace.
Yeah. Yo.
Na una bahati sana kwa sababu Grace bado anakupenda na anataka mrudiane. Sasa wewe unaogopa kwenda kwa wazazi wa Grace kwa nini?
Mm.
Na wewe ndio mwenye makosa. Kwa nini unataka muende na Grace?
Sijaogopa kwenda huko na kwenda kwao sijakataa kwenda, lakini sasa ndendaje huko na ilhali mwenyewe ako town huko Nairobi, ndendaje?
Hapana, wewe si ndio unaenda kuomba msamaha, si wewe ndio ulikosea?
Ndio.
Na wazazi wake wanajua kwamba ulikosa na amekuambia vizuri sana. Amekupatia, in fact these women who are called grace ni wazuri sana, they have the grace period. So amekupatia grace period ya kuona kwamba unaweza kuonana na wazazi. Unaelewa? Na akakupatia nafasi. Mimi ningekuambia hivyo, hata ningekuwa nishamwambia nimesikia sweetie, kesho mimi naenda nyumbani, ama weekend ambia wazazi wako na kuja nyumbani. Kama unataka, uko serious, umebadilika, na kama uko serious unataka hii ndoa.
Mm.
Unasikia bwana Shikuku?
Ya, nakusikia.
Sasa mimi nakubaliana na Grace kwamba uende uone wazazi, kwa sababu yeye anasema alikaa na wazazi akawaropokea kila kitu na akawaambia mpaka kama unamtaka basi uende kwa wazazi ukazungumze na wao. Sasa unaona ugumu gani wewe?
Okay, sawa, hakuna ugumu iko.
Utaenda lini?
Naomba tu anitumie namba, ndampigia kwa hii wiki tu yote, kitambo ifike Sunday nitakuwa nimejipeleka.
Wacha nikwambie Geoffrey Shikuku Baraza, una miaka 22 peke yake.
Yeah. Mm.
You are a lucky guy, umepata mwanamke ambaye ni mjasiri, mwanamke ambaye anaweza accommodate all that umemfanyia.
Mm.
Umemfanyia mambo mabaya sana, umesikia, na hajasema yote. Akianza kuongea hapa hata sijui kama tutamaliza ipatanisho. Kwa hivyo bwana Shikuku, jifikirie, jiangazie. Kama unataka ndoa, uko na mke tayari. You are not looking for anybody, kwa sababu Grace vile ninavyomsikia yuko tayari kulinda ndoa yake. Umekaa 3 months unatuma 50 bob ya maziwa peke yake. Unaona vitu kama hizo. Kwa hivyo tafadhali, kwanza kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kucheza na M-Pesa kabla uende kwa kina Grace. Umeelewa?
Anakuelewa.
Kama uko serious na hii ndoa, lakini kama ni mambo ya mzaha, hakuna haja upotezee Grace wakati, kwa sababu she tumia na anaonekana ni mwanamke ambaye anajielewa. Umemwacha 3 months, amekaa pale anashughulikia watoto, hujui hata watoto wanaenda shule wapi. Umesikia ndugu yangu
Nasikia.
Grace?
Yes.
Si umempatia hiyo nafasi aende aone wazazi?
Eh.
Umempatia opportunity, sio?
Eh.
Na nikisikia bado Grace unampenda huyu jamaa, nimesikia tu kwa umbali, nimesikia roho yako inasema ndio amenikosea, lakini bado nampenda. Si ni kweli?
Eh.
Haya, we Shikuku, unasikiaje Grace bado anakupenda?
Yo. Nasikia kwa bado ananipenda, nasikia kwa hata mi bado nampenda.
Mnampenda eh? Unajua mapenzi ndiyo kila kitu, ina run dunia. Sasa Geoffrey, hebu mwambie Grace maneno ya mwisho matamu Kabla tujamaliza hii patanisho.
Yes.
Yes.
Mi nakupenda kama mke wangu na mi nitaenda nyumbani niongee na wazazi. Mi nataka turudiane, tulee familia yetu mzuri. Mi sitaki sahii nikae tena nikihangaika hivi. Nataka tukae pamoja na tuishi. Hakuna mtu mwingine naweza kama sio wewe. Hiyo.
Okay. Haya, Bi Grace. Haya, mwambie bwanako pia maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Mi sina ubaya na yeye, but yeye aende nyumbani tuongee.
Aende nyumbani aongee na wazazi alafu mtarudiana, si ndio?
Eh.
Amen. Asanti sana Bi Grace kwa kuongea na Radio Jambo, na pia asante sana Godfrey Shikuku kwa kuleta patanisho na kujifahamu. Unaelewa, kwa sababu saizi umerealize makosa yako, kwa hivyo ni vizuri ukirudi badilika, anza kushughulikia familia yako. Ni sawa hiyo?
Ah, ni sawa bro.
Okay, hakuna shida yoyote. Nimefurahi sana na muwe na siku njema nyote, na naombea kwa sababu bado you are very young.